Amesema mwandishi alwudhu taharatun. Nini tahara? Taharatun hiya irtifa'u alahdathi, ni kuondosha alhadath, wa zawalu alakhbathi, na kuondoka uchafu. Irtifa'u alahdathi, kuondosha hadath, wa zawalu alakhbathi, na kuondoka uchafu. Tutajitahidi kwenda haraka haraka, lakini mambo mengine bidi tuelezee tu. Aliposema irtifa'u katika al-ahdath, kisha katika khabath kasema zawali, bimaana raf'u. Huku irtifa'u bimaana kuondosha. Kwa nini aseme kuondosha, asiseme kuondoka alhadath? Kwa sababu alhadath ni wasfun qaimun ala albadani yamna'u min as-salati wa ghayriha mimma ishturita bihi alwudu. Hadath ni wasifu unaopatikana katika kiwiliwili. Nikisema wasifu ni wasfu. Wasfu ni amrun ma'nawiyun la yura, halionekani. Kwa hiyo hadath haionekani, ni hali anayokuwa nayo mtu ambayo inamzuilia hali hiyo kuswali na kutenda yale ambayo yamewekewa sharti lazima mtu awe tohara. Hii huondoshwa, haiondoki wenyewe. Ndio maana tukasema irtifa'u sio rafu. Irtifa'u ni kuondosha, kwa maana lazima binadamu aondoshe mwenyewe. Na upande wa al-khabath, zawalu, kuondoka. Yawezekana mtu akaondosha al-khabath au ikaondoka wenyewe. Na al-khabath manake ni kullu aini yajibu at-tatahhuru bihi, kullu aini yajibu at-tatahhuru minhu. Al-khabath ni kila kile ambacho yawajibika kisafishwe, ni kila ambacho yawajibika kusafishwe, kwa maana najis ya kihisia unayoiona. Zawalul khabath, kuondoka kwa khabath, yumkin akaondosha binadamu mwenyewe. Mathalan, mtu ameingia chembe chembe za mkojo, sawa, anajisafisha mwenyewe, hii irtifaa, amejisafisha. Lakini yumkin kaingia tembe tembe za mkojo, kabla kujisafisha ikanyesha mvua ikamroesha, imeondoka haijaondoka? Imeondoka, sawa. Kwa hiyo zawali yawezekana ikaondoka wenyewe au ikaondoshwa, lakini hii alhadath lazima iondoshwe kwa sababu ina mafungamano na nia. Si nimeeleweka? Tutakuja kuelezea mbele kidogo katika masala ya alwudhu. Jazakumullahu khaira. Hii ni maana tahara. Wajiba, taharatun wajibatun, ni tahara ya wajibu ya lazima. Min alhadathi alasghari, kutokana na hadathi ndogo, ambayo hadath ndogo ni hali ya mtu kutokuwa na alwudhu, na hadath kubwa ni hali ya mtu kuwa na janaba au kuwa na alhaid. Walhaid wanifas hukmuhuma wahid. Jazakumullahu khairan. Kwa tukitoa taarifu alwudhu min taarifi taharatun wajibatun, ni tahara ya lazima, min alhadathi alasghari, kutokana na hadath ndogo, kalbauli, kama mkojo, kwa maana ikhraju au khuruju albauli, kutokwa na mkojo, kukojoa. Walkhaiti, na haja kubwa, warihi, na kutokwa na upepo, wanaumi alamiq, na usingizi, usingizi mzito, alamiq, usingizi mzito.
Hapa mahallu ikhtilaf, lakini kwa mujibu wa kitabu hatutoweza kueleza ikhtilafu zote, lakini mahallu ikhtilaf, na wanapendelea ahlul ilm badala ya kusema an-nawmul amiq ni aula kusema zawalul aqli, kuondokwa na akili, kwa sababu yawezekana mtu asiwe amelala kaingia na uendawazimu, akiingiwa na uendawazimu tayari udhu umetenguka. Kadhalika amezimia, akizimia pia naye udhu umetenguka. Kwa hiyo wazawali al-aqli, na kuondokwa na akili, miongoni mwa kuondokwa na akili an-naumul amiq, usingizi ulio mzito. Wa akli lahmi al-ibli, na kula nyama ya ngamia. Na kula nyama ya ngamia ni mambo ambayo yanawajibisha mtu kutia udhu ikiwa atataka kutekeleza ibada ambayo yajibika kutia udhu. Katika kula nyama ya ngamia wapo waliotaja hikma, lakini hadithi ambayo imekuja haijasihi. Wamesema kwamba ngamia ameumbwa kwa moto. Taja hadithi kwamba ngamia ameumbwa na moto ili kuuzima moto utie udhu. Hadithi haijasihi mbele ya vigezo vya hadithi sahihi. Hikma yake Allahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi. Itabaki kwamba yeye kula nyama ya ngamia, kwa maana nyama ya ngamia, yeye atakayekula ini la ngamia, ini ni nyama, atakayekula ngozi ya ngamia itakuwaje? Atakayekunywa maziwa ya ngamia itakuwaje? Hapo ndo masala ya ikhtilafu za ahlul ilm ilipokuja. Wasahih, yaliyotolewa ni maziwa peke yake, ama vilivyobakia vyote atakapokula kutoka kwa ngamia itakuwa ni katika yanayowajibisha kutia udhu. Wameyataja ahlul ilmi hayo katika vitabu vyao, na Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ndo akaelezea kuhusu jambo la kunywa maziwa ya ngamia. Yeye akasema wala a'lamu ahadan, simjui yoyote wafaqahu alaiha, aliyemwafika alimamu Ahmad. Sababu alimamu Ahmad katika moja ya riwaya yake anasema ukinywa maziwa ya ngamia ukatia udhu kama ilivyo nyama ya ngamia. Lakini alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' anasema wala a'lamu ahadan wafaqahu alaiha, simjui yoyote aliyemwafika alimamu Ahmad katika hilo. Wa madhhabuna, na madhhabu yetu ni madhhabu ya Imamu Shafi'i, wa madhhabu ulamai kafa, na madhehebu yote ya wanawachuoni wanasema la wudhu'a min labaniha, hakuna kutia udhu kwa maziwa ya ngamia, lakini nyama yake, ngozi yake, maini yake, mafigo yake, yote haya yatakuwa yakinywa mtu takikana kisheria akatia udhu. Saha. Baada ya hapo kuna masala ambayo nitaangalia maslahi yake kuyaulizia leo au baadaye, nayo ni masala ya kuna furudhul wudhu'i, kuna sunanul wudhu'i, kuna nawaqidhul wudhu, ndo ametaja Sheikh hapa rahmatullahi alayhi, albaulu walghaitu warrihu والنوم العميق أو زوال العقل كذلك وأكل لحم الإبل. Hizi nawaqidhu alwudu. Kuna furudhu alwudu nitataja baadaye ikiwa kuna muda huo, kadhalika na sunan alwudu. Saha, jazakumullahu khairan. Qala kayfiyatu alwudu, kayfiyatu alwudu, namna ya kutia udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala rahmatullahi alayhi an yanwi alwudu'a biqalbihi, kunuia udhu kwa moyo wake. An yanwi alwudu'a biqalbihi biduni nutqin binniya, pasina kuitamka nia, kwa maana nia kutamkwa kwake haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini imetoka wapi hii nia? Kuna watu wananasibishia kwamba nia asili yake ni alimamu Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, na ukisoma vitabu vya Wanawachuoni wa al-Imam Shafi'i, lakini mutaakhirun, wale waliokuja mwishoni ndio wanaandika kwenye vitabu vyao kwamba al-Imam Shafi'i yeye.